Nilimuomba nitajie yule mtu aliyefanya vile, yeye alikataa. Baadaye 2016 hiyo yule mtu alianza kujionyesha sasa wazi wazi. Ilipofika 2017 yule mama alijitangaza wazi kwa wake zake, na yule alikuwa ni mke wangu kabisa wa ndoa.
Huyo mama alikuwa ni mke wako yani? Sasa
Mke wangu kabisa. Na ninaye watoto wanne, mwanaume mmoja, wanawake watatu. Sasa mwaka jana ndipo matatizo yamezidi. Mwaka jana mwezi wa 10
Mwaka 2021.
2021 mwezi wa 9 tarehe 21 amenilalamikia mimi ofisini kwamba mimi ninamtenga. Kweli mimi baada ya yeye kukataa kunionyesha yule mtu, niliacha kushirikiana naye kimapenzi. Baada ya hapo hata huduma, kwa sababu yeye ni mtu alikataa hata kushirikiana na mimi kwa kazi yoyote ile. Mimi ni mkulima na yeye kwa sababu ni mkulima, sio, siwezi kusema ni mwalimu kwa sababu hajaajiliwa, anajitolea, ni mkulima kama mimi. Lakini yeye shambani anakataa. Basi pale ofisini ilionekana sasa, we mama huyu anakunyima msishirikiane kwa sababu hutaki kushirikiana naye kwa lolote. Kama kule nyuma mlikuwa mnaishi vizuri mkishirikiana, sasa hivi kwa nini umepata mtu mwingine hutaki kushirikiana naye? Kwa hiyo mwaka jana 21 hiyo mwezi wa 10 tarehe 21 mwezi wa 10, mimi huyo mtu na watu wawili ambao sikuwatambua wamenivamia mimi nyumbani usiku. Nilifanikiwa kumkamata mtu huyu nikamvua hivi vikoi vya Kimasai hivi, mpaka dakika hii ninacho. Kwa sababu ilikuwa ni usiku, nilimtambua huyo aliyenifanyia hivi kwa sauti akisema, huyu kama haondoki hapa ni lazima hii nyumba tunachoma ili aondoke kwa lazima. Mimi kwa sababu ni mkulima, muda mwingi ninakuwa niko shambani. Kwa hiyo yeye ameondoka, kuna muda alianza kudai kwamba anipe talaka. Nimpe talaka, mimi nilikataa kwamba talaka siwezi kukupa, labda kama wewe kwa jinsi umefanya hivi umejipa talaka wewe mwenyewe. Ndipo walifanya mikakati na huyo mtu ya kuhama pale Swaila na kwenda sehemu moja wanaita Itindi, ni kata hiyo hiyo. Kule anadai anafundisha kama mwalimu wa nasale wa chekechea, lakini anajitolea. Sasa tarehe 1 kuna mtu ametoka kule Itindi amenifuata shambani, akasema wewe kule nimetumwa. Umetumwa na nani? Akasema nimetumwa na Bwana Daudi pamoja na mke wako. Nikasema mimi bwana, kufikia sasa nina muda mrefu siishi na mke wangu, wameondoka, nimebaki natunza familia peke yangu mwenyewe. Kwa hiyo yule hata unavyoniambia ni mke wangu, alichonitendea hata kama nasema yule ni mume wangu basi tu. Akasema sasa kwa taarifa wanasema leo ndio umemaliza mwezi wa kwanza, kweli mwezi wa pili hutaweza kumaliza. Nikasema kwa nini? Kwani wao ni Mungu? Mtu anaweza kukuchukulia mke aitenge na familia bado hao naendelea kunifuatilia? Akasema utafuatiliwa tu, kwa nini ukae kimya? Nikasema sasa kama yule hataki kumtaja mtu, mtu anafahamika, lakini yeye ndiye anatakiwa nipe support ili nimfume yule mtu ugoni, hataki. Kwa hiyo tarehe 5 mimi nimetoka shambani na viatu mwezi huu 2022 tarehe 5 hiyo nimetoka mimi shambani
Tarehe 5 mwezi mwaka huu.
mwezi huu wa pili.
mwezi huu. Nilikuwa na mahitaji yangu ya wanafunzi nawaletea.
Nilipokuja kijijini tukaonana na wanafunzi wangu, nikawachia mahitaji. Majira ya saa 9 tukaagana na akasema ngoja nirudi shambani. Nimefika njiani, mtu wa kwanza kukutana alikuwa ni mke wake akiwa na kabinti.
Ambaye ni mke wako.
Mke wake na yule bibi mkubwa. Manake mke wangu kwake ni wanne. Pale pale kijijini nao wengine. Kwa hiyo mimi nilichosikia kutoka kwa yule ni kwamba mimi amenitafuta siku nyingi alafu sipatikani. Kwa hiyo akatamka kwamba leo ni lazima kieleweke. Mkononi mimi nilikuwa na kamfuko ka Azam kakiwa na mahindi mabichi ndani hayo na fungu moja la mboga samaki. Ni ile nainama kwamba ngoja niweke upande wa kushoto, upande wa wili wa pili. Daudi alichomoa kisu na kuanza kunishambulia kichwani.
Huyo Daudi ni nani?
Daudi mwanaume ndio mume wake sasa huyo ambaye wako naye sasa hivi.
Yaani ndio mume wa mwanamke ambaye alikuwa ni mke wako kwa sasa hivi.
Basi baada ya kuanza kunishambulia, kisu cha kwanza kichwani, kisu cha pili mkononi kwenye kiganja, cha tatu kwenye mkono wa kushoto, nikawa nimekipangua kikaangukia upande wa pili. Kuna watu wawili ambao walijitokeza pale, sikuwafahamu. Damu ilikuwa imeshaanza kuvujia kwenye macho na puani, sikuwatambua, ila nilisikia tu yule mke wake niliyeanza naye kukutana alikimbia kuwaita watu, walikuwa maeneo fulani huko huko polini wanakunywa pombe shambani, saa 11 kama na nusu, 11:30.
Ilikuwa ni muda gani? Jioni.
Basi wale walivyosogea ndipo alikimbia. Saa hiyo ameshanisababishia kama hivi.
Kwa maana hiyo alishirikiana na watu wengine kushambulia.
Hao wawili ambao nilishindwa kuwatambua, ila yeye ndiye alianza. Sasa baada ya damu kuvujia kwenye macho, kuna watu wawili, mmoja alinivua buti mkono wa mguu wa kulia na mwingine akavua buti mkono wa kushoto. Ila Daudi mwenyewe alifaulu kubeba kofia niliyokuwa nayo. Unaona?
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo, kwa sababu ni polini, mimi nilipewa msaada na mtu mmoja ambaye ni shemeji yangu, naye alikuwa anajitembelea anatoka shambani na kuja kijijini. Ndiye alinileta kijijini, kijiji cha Swaila, ofisini hapo. Baada ya kufika pale, akasema ngoja nione viongozi. Hatukuonana naye tena mpaka viongozi walivyokuja. Baba mdogo ndiye alinibeba mpaka kituo cha polisi Chala. Kufika pale nikaandikisha na kuanza kupata matibabu kituo cha afya cha Mission Chala. Nikatibiwa pale siku 4, baadaye ndio nikapewa rufaa ya kusema nije hapa mkoani.
Huyo mke wako anaitwa nani majina yake? Ambaye sasa hivi umeachana naye yuko kwa
Felista Kipawa Peleka
na umezaa naye watoto wangapi?
wanne.